Umetokea sehemu gani wewe? Waweza kujua ni kwa sababu gani uko hapa? Kitu gani umefanya mpaka kufika sehemu hii? Mambo vipi Mtanzania, karibu sana katika kipindi chako pendwa kabisa, kipindi cha Who Are You, kipindi ambacho kinakupatia nafasi ya kukutana na watu tofauti tofauti, ukijifunza kupitia kuwa kwao sahihi, pia kukosea kwao. Inaweza ikawa ni moja kati ya mambo ambayo yanakusaidia wewe kupita katika nafasi ambayo uko. Hii hapa ni Redasa Production. Kumbuka tu unaweza kusubscribe hapo katika chaneli hii ya YouTube. Pia unaweza kutufuatilia katika mitandao mingine mbalimbali ya kijamii kama Facebook pamoja na Instagram, bila kusahau blog kwa jina la Redasa Production. Siku ya leo niko na mmoja kati ya vijana ambao ni waimbaji wa muziki hapa Tanzania, akiwa na uasilia kutoka sehemu mbalimbali, tutakwenda kujua hapo baadaye. Naye si mwingine ni Simon Laurent. Karibu brother.
Asante sana.
Simon Laurent, tuanzie hapo, kipindi hichi kinafahamika kama Who Are You? Tuanzie hapo. Simon Laurent, kwa mtu ambaye hakufahamu, we ni mtu wa aina gani?
Kwa mtu ambaye anifahamu, Simon Laurent ni kijana Mtanzania aliyezaliwa mkoa Mara, wilaya ya Tarime mjini, ya kukulia pale shule, then baada ya maisha akaanza shughuli zake zote za maisha na uimbaji jiji la Arusha.
Umesema Tarime.
Yeah.
Tarime bana inasifika yani kwa mapanga mengi.
Sure.
Sasa turudi kidogo huko nyumbani Tarime pale. Utoto wako ulikuwa ni mtoto wa aina gani kama una kumbukumbu?
Kumbukumbu zangu nikikumbuka vizuri, mimi nilikuwa mtoto wa pili nyumbani, tulikuwa watoto watano, wavulana wanne, msichana mmoja. Kwa hiyo kwa kumbukumbu zangu za nyuma, kuanzia nasoma shule ya primary, shule ya sekondari, nilikuwa ni mtu wa kupenda sana kuimba. Na nakumbuka kuna bro wangu mmoja ambaye alikuwa ananipa challenge sana. Akija nyumbani alikuwa anaitwa Evodi. Kwa hiyo alikuwa akija nyumbani ananiambia, bwana, hivi wewe nakuona unaimba imba kanisani, mimi na rap bwana. Kwa hiyo kuna wakati ana rap, mimi naimba. Kwa hiyo nikaanza kutamani na mimi kurap. Nakumbuka mpaka namaliza shule ya msingi nilikuwa nimejaza madaftari kama matatu hivi. Moja ilikuwa la kanisani.
Ukiwa umemaliza shule ya msingi.
Ya shule ya msingi. Nilikuwa nimejaza madaftari matatu ya nyimbo. Kwa hiyo alikuwa akiondoka kwenda nyumbani, maana alikuwa anasoma boarding na alikuwa anasoma mkoa wa Arusha at that time. Kwa hiyo akiondoka akirudi tunapeana challenge. Mimi nampa nyimbo zangu mpya, yeye ananipa flow mpya. Lakini nikienda kanisani naandikia bendi nyimbo na at the same time nakuwa naimba.
Kwa hiyo umekuwa ni umekuwa katika hayo mazingira ya kumix up muziki wa kawaida na kanisa.
Yeah.
Vipi, kwa nini sasa umekuja kwa wakati huu ukachagua labda gospel music na sio secular?
Mpaka muda huu kufanya gospel na sio secular ni kwa sababu ya unajua kila kitu unachokifanya lazima uwe na amani sana. Ukiwa unafanya kitu hauna amani, utakuwa unafanya kitu kama cha utumwa. Kwa hiyo mara nyingi nilikuwa nikifanya secular, nakumbuka kipindi nimefika chuo nilikuwa nafanya secular sana. Naweza nikaimba na marafiki mbalimbali, na walikuwa wanatoka marafiki zangu mbali sana na watu wa music wana ushirikiano. Kwa hiyo unakuta wanakuja na magitaa, wanakuja na wanamuziki mbalimbali, wanasikiza, huyu anaimba nini? Kwa hiyo mnakuwa mnashirikiana. Mimi nilikuwa napata tu ile furaha kwamba kuimbia watu, watu wanafurahi, na at the same time na nikienda kanisani nafanya worship, nafanya. Kwa hiyo sikuona kama ni, lakini nilivyoanza kwenda kwenye concert ndio pale nikawa najisikia sina amani, kwa sababu kuna wakati mwingine na entertain na kufacilitate sana watu waendelee kufanya vitu vingine ambavyo vilikuwa sio sawa.
Ni kosa.
Kwa mfano, nilikuwa naweza nikaimba kwamba labda pombe, sigara, kunywa, sijui ukiwa na dem na nini. Kwa hiyo nikasema why this, wakati the same time kama mtu anavitumia sana na hana control, anakuwa anatoka nje ya msingi wa jamii. Kwa hiyo nikawa nakosa amani. Ya, na nisingeweza kufanya kote. Kwa hiyo imenisumbua sana na ikafika time nikaona no, inatakiwa nifanye gospel.
Kwa hiyo kilichokuwa kinakunyima amani ni ile labda kupromote Kitu ambacho kiko nje na maadili uliokulia, si ndio?
Ya, kilikuwa kinanyima amani sana.
Umekulia katika maadili gani? Maanake tu umeshazungumzia kanisa na nini.
Yeah.
Maadili ambayo yamekukuza sasa yalikuwa ni yapi?
Ah, aisee, maadili niliyokulia ni maadili ya nyumbani, kwa sababu pale mjini mara nyingi nilikuwa ni watu wa kuhang na marafiki wa jamii tofauti tofauti.
Na nyumbani tayari.
Kwa hiyo nilikuwa najua mazingira ya watu wanaoishi labda wakorofi wakoje, wanaovuta bangi wako vipi. Lakini mara nyingi nilikuwa naishi na vijana ambao ni rika langu na walionizidi kidogo. Kwa hiyo ule mziki ulikuwa unatuleta pamoja, na ukiangalia mentor, yani ile namna mzazi anakulea ilikuwa ni kunilea kwa discipline sana. Kwanza baba alikuwa hapendi nirudi nyumbani usiku kwa sababu ya mazingira yale na sifa. Na sisi sio jamii ya pale by origin. Kwa hiyo tulikuwa tuna interact nao, lakini alikuwa anajitahidi sana before saa 12 hajatoka kazini wewe umeingia ndani. Na Jumapili lazima uende kanisani. Kwa hiyo yale mazingira yalinijenga sana na nikawa kwenye maadili ambayo najua kufanya jambo fulani ni kosa na kufanya jambo fulani ni sahihi.
Kwa yote hayo umekuwa ni mtu ambaye umelelewa maadili ya kidini.
Yeah.
Yamekujengea kumwamini au unamwamini Mungu kiasi gani?
Kumwamini Mungu kwa kiasi, namwamini Mungu sana kwa sababu hata safari yangu yote ya maisha, ya elimu, naona kama Mungu alifanya kwa kiasi kikubwa sana. Kwa akili za kibinadamu, sio mimi. Maana nakumbuka kuna wakati nilikuwa sio mtu wa kusoma sana. Kama nikiangalia maisha yangu ya O level, nilikuwa ni mtu sio wa misuli sana kwa sababu ya mazingira yaliyokuwa yamenizunguka. Kwa hiyo nilikuwa na watu ambao mara nyingi ni watu ambao mtapiga story, mtazunguka mtaani, mtafanya mziki. Saa 4 unasoma labda saa 2 hadi saa 4 nimelala, alafu asubuhi saa 12 unajiandaa tunaenda shule. Lakini mitihani ikija nashangaa, mbona nafanya vizuri? Natoboa. Kwa hiyo nikasema, yani siwezi nikajisifu sana, ila naamini kwamba ilikuwa ni nguvu ya Mungu. Maana kuna mara nyingine nilikuwa nakwepa kwenda kwa marafiki, naenda kanisani kufanya shughuli za kanisani na husika kwenye ujenzi, lakini pia kwenye, yani kuwepo pale kwenye mazingira ya kanisani kufanya kazi ya Mungu, nilikuwa nafurahia sana kufanya. Kwa hiyo nakumbuka pastor wangu aliniambia kitu kimoja kwamba wewe kwa sasa hivi vijana wenzako wanaweza kukuona kama unapoteza muda, lakini siku moja utamkumbuka Mungu.
Na elimu yako imefikia wapi? Una elimu kiasi gani?
Namshukuru Mungu kwamba elimu yangu nimefikia chuo kikuu na nimesoma hadi degree yote.
Degree fani gani ambayo unaifanya sasa nje na muziki labda?
Nje na mziki nafanya kazi, niko kwenye taasisi, ninafanya upande wa psychology and education kwa sababu ndio professional yangu
Ulisomea saikolojia na elimu.
na ya elimu ya
Ndio. Kwa nini hukuamua kusomea muziki? Kwa sababu sasa imekuwa ni kitu ambacho umekifanya kwa muda mrefu.
mzazi asingekubali. Kwa sababu hata kwa wakati ule kuna wakati nilikuwaga naona aibu sana nikiwa kanisani. Labda unaweza ukawa na tuseme ni siku umepangiwa zamu ya
Ya kuhudumu kanisani.
kufanya kuhudumu kanisani. Kwa hiyo inakuwa ngumu sana, mzazi hujamzoea. Yaani ndio ile mnaonana ndani, mnakunjiana, mnafanyeje. Ni mtu ambaye yani una distance naye sana, sio ukaribu sana. Kwa hiyo nilikuwaga naona kama aibu aibu fulani. Lakini baadaye nakumbuka aliwahi kunikupongeza, akaniambia kuna wimbo tuliwahi kurekodi enzi hiyo. Sema aisee, kwa kweli mmenifurahisha sana. Kwa hiyo kwa wakati ule kipindi natoka sekondari kwenda advance, kwanza nilikuwaga nafanya mziki kwa siri. Na nisingeweza kumwambia bwana baba mimi nahitaji nikasome mziki, asingekubali.
Unafikiri labda hiyo imekupunguzia kiwango chako katika kufanya kazi yako ya muziki kiasi fulani, kwa sababu bado asilimia kubwa vijana wa Kitanzania sisi tunaendeshwa na matakwa ya wazazi.
Yeah, imenipunguzia kwa some extent, kwa kiasi fulani, kwa sababu na imani kwamba kama ningeweka nguvu sana kwenye mziki kuanzia kipindi kile nisingekuwa hapa nilipo. Lakini pia mbali na kunipunguzia, lakini pia mzazi kukudirect kwamba bwana inabidi usome hichi na kunisisitizia sana, na pia kimenisaidia kwa sababu yawezekana kama ningebase sana kwenye mziki pengine nisingefika hapa leo, nisingekutana na nyie na nini, lakini kwa sababu ya elimu na mziki umetuleta pamoja.
Ni lini sasa uliamua kwamba Mimi Simon nauchukua mziki sasa naanza kuufanya kama sehemu ya maisha yangu. Sio nitaimba tu kwa sababu labda nimeenda kanisani, nataka niwe msanii au nataka kufanya mziki uwe ni sehemu ya moja ya shughuli ambazo Simon anazifanya.
Nakumbuka nimeanza kufanya hivyo nikiwa chuo mwaka wa kwanza. Kipindi naimba, yani kuwaga unaweza ukaamka labda siku fulani una mood tu ya kuimba, una mood ya kuimba. Akaja kuna rafiki yangu mmoja ambaye amesoma degree of nursing na midwife. Yule jamaa akawa ananisikiza siku moja akaniita akasema unafanya muziki wewe? Nikasema ndio nafanya. Akasema da, nimependa sana waga nakusikiza unavyoimba. Pale ndio alianza, kwa hiyo akanichukua kwa mara ya kwanza, akawa amenipeleka, nilikuwaga sijui hata kumbe kuna kwenda studio. Kwa hiyo nikajikuta naenda studio kwa mara ya kwanza, na nakumbuka tulirekodi kwa kutumia instrumentals. Lakini ilikuwa ni influence ya yeye. Kwa hiyo nimefanya ule mziki, nimefanya audio ya pili na yeye, ilivyotoka tu pale chuo ikawa kama hit. Wakanitafuta madirector, tukafanya video, ndo nikafanya video ya kwanza. Kwa hiyo kuanzia wakati ule ilikuwa kama 2017 mwishoni mwishoni kuingia 2018 nikaanza mziki rasmi.
Na wakati huo ulikuwa unafanya secular ama gospel?
Yani kwa wakati ule kwa kweli nilikuwa nikitoka pale, kwa sababu mimi mara nyingi nilikuwa hata ukienda kutambulisha kazi redioni mimi sitokei. Kwa hiyo wataenda na kazi nitatambulishwa, lakini mimi sipo, wanafanya wao. Lakini baada ya pale nikapata courage sana, nilikuwa na marafiki wale ambao wanasema kwa nini usifanye hivi, kwa nini usibase tu sehemu moja, na hii bado ni nafasi nzuri, maana hata kanisani wengi walikuwa wanatamani. Yeah. Kwa hiyo nikasema hii ndio opportunity nianze kumtumikia Mungu rasmi.
Hapo kwenye kutumika kanisani, lini sasa uliamua sasa naachana na muziki wa kidunia na ushika huu muziki ambao ni muziki wa Injili?
Yeah.
Lini ulianza kufanya huduma?
Yani niliamua, nakumbuka ni 2018 baada ya kumaliza, ilikuwa kama mwezi wa 7 hivi. Yeah. Nimefika tu nyumbani nikaitwa kikao. Nikawekwa pale chini, wakasema bwana, sasa hivi tunaona umekuwa msanii, sijui unataka kwanza, tunashangaa kwa nini umebadilikia chuo. Nikamwambia hapana, sijabadilika. Kwa hiyo kwa wakati ule, lakini pia moyoni nilikuwa napata, nilikuwa nasikia ugumu sana kwamba kwa nini nafanya hichi kitu, kwa sababu nakumbuka Oktoba 14, 2017, yeah, nilipanda nani Tigo Fiesta Dodoma.
Kwa hiyo ulisha tayari kupanda kwenye majukwaa ya secular
Niliperform ya Tigo Fiesta Super Nyota nilishiriki, nikaingia kwenye 10 bora
Dodoma.
ya Dodoma. Nikaingia 10 bora ya wasanii wale waliokuwa wamefanya vizuri, na wakatuambia ambao wana kazi zao kwa wakati ule wakaperform kabla ya wasanii wengine kuanza kuperform, yeah. Kwa hiyo kwa wakati ule nilivyorudi nyumbani ikawa yani ilikuwa ni story sana. Kuna wimbo wangu mmoja ambao niliutoa kwa wakati ule ulikuwa unaitwa Bwege. I say, yani so kwa nini unaimba bwege kabisa? Yani ndio shetani kakufanya bwege yani wewe. Lakini hawakujua story behind. Kwa hiyo nikamwambia mama no, hata mimi najisikia sina amani. Kwa hiyo nika confess pale, nikatubu, nikasema kuanzia sasa naanza maisha ya kumtumikia Mungu kwa kipaji alichonipa. Na 2019 rasmi mwezi wa 5. Yani kama zawadi nikaenda nikarekodi kwa siku moja, nikarekodi album nzima ya nyimbo 7.
2010.
2019 mwezi wa 4.
Na mpenzi mtazamaji wa Redasa TV, niko na Simon, bado tunaendelea kuongea naye mambo kadha wa kadha.
Yeah.
Natumaini unajifunza kwenye safari ambayo ameipitia. Kumbuka tu huu ni ukurasa wa Redasa Production. Unaweza kusubscribe katika ukurasa huu wa YouTube. Pia ukumbuka kutufuatilia katika kurasa zetu nyingine za mitandao ya kijamii kama Facebook, Instagram pamoja na blog kwa jina la Redasa Production. Simon, 2019 ndio umeanza mziki wa gospel.
Naam. Yeah. Yeah.
Kwako binafsi unafikiri mtu ambaye anafanya secular hawezi akatoa labda message ya kuokoa vijana au ya kuokoa vijana?
Kwa wanaofanya secular ni wachache sana wanaofanya hivyo. Japokuwa anaweza. Sio kwamba hawezi. Ila wengi unajua waga wanajitahidi kufanya vitu ambavyo vitawa entertain watu. Yani kwa mfano unaimba lese kwenye vitu ambavyo vinawapa yani hamasa sana vijana.
Kwa mara nyingi kutokana na hiyo platform unakuta hawezi wakafanya kitu ambacho labda kitamfanya mtu afikirie au namna gani.
Una mpenzi?
Hilo swali gumu kidogo.
Sio gumu, ni swali jepesi.
Mpenzi kwa sasa hivi kusema ukweli yupo, lakini yani sio official, tuko bado kwenye, unajua kwenye urafiki, kwa hiyo naweza nikasema ni urafiki, uchumba ni official na mpenzi kama inakuwa neno fulani gumu hivi, lakini urafiki bado.
Yupo. Mko kwenye uchumba. Uchumba ni official kabisa. Kwa hiyo yani ni mtu ambaye unataka awe official ama inakuwaje sasa maana yake?
Ya Mungu akijali atakuwa official, na as long as kwamba tuko mbali na tunawasiliana, ananiombea namuombea. Kwa hiyo na imani kwamba ya kwa neema.
Sasa kwako inakuwaje hii labda kumsifia binti mzuri anayemjua Mungu, kwa sababu nayo ni part ya mziki na Biblia sio kwamba inakataza labda watu wasipendane. Inakuwaje hapo kwa mziki wa aina hiyo?
Kumsifia sio kitu kibaya, sio kitu kibaya, ni jambo zuri. Kwa mfano hata Good Luck kuna baadhi ya nyimbo ameimba kama sikosei, ameimba anamwimbia lese, anamwimbia mwanamke, anamsifia. Yaani unamsifia katika njia kwamba Mungu kamuumba vizuri na nini.
Nisikia umetaja jina la gospel.
Yeah.
Nani anakuinspire kwenye muziki unaofanya?
Wako wengi, lakini Modo ambao anani-inspire sana. Kuna Joel Lwaga, kuna Goodluck Gozbert, lakini pia kuna waimbaji wengine ambao ni wengi kama Paul Clement wanani-inspire.
Wewe unafanya muziki wa aina gani? Ni reggae, R&B, hip hop au muziki wa aina gani unaofanya?
Nafanya R&B gospel ya, na sasa hivi tuna base sana kwenye afro gospel ya, ili kwamba watu at least wapate ile taste, kwa sababu kuna watu walikuwa wameanza kutenga tenga eti kwamba muziki labda ni vinanda tu, lakini tunaleta pia drums kwenye muziki wa gospel ya gitaa, labda gitaa ambazo ni acoustic zenyewe, ukitoa rhythm au rhythm. Kwa hiyo ya nafanya R&B, pop, nafanya pia reggae pia I can do, naweza nikafanya.
Unaweza ukafanya lakini hujafanya bado.
Ndio nishafanya kwenye album yangu kuna reggae moja.
Kwa hiyo tayari ushafanya.
Yeah, sure, yeah.
Muziki sasa huu ambao uliofanya 2019 zikiwa ni jumla ya nyimbo 7. Kupush hiyo nayo inakuwaje sasa? Umeanza maisha ya gospel.
Yeah.
Kuna kazi ya zamani ambayo tayari inakutambulisha, haikusumbui katika hii nafasi mpya ambayo umechukua?
Yeah, kupush kwa sasa hivi nilikuwa nafanya maandalizi ya kufanya extended play ya album ambayo nilirekodi, na Mungu akisaidia inaweza ikawa kati ya Mei au Julai, na hakika kwamba watu wengi watakuwa inspired sana na album ambayo natoa. Mbali na hizi nyimbo 7, kuna nyimbo zingine tena za ziada ambazo nimezifanya. Kwa hiyo ni almost kama nyimbo 10 hivi. Lakini nyimbo ambazo ziko chini zote ni nyimbo zaidi ya 100.
Ambazo ngapi zimefanywa recording?
Recording mpaka sasa hivi nishafanya kama nyimbo 15. Ya, lakini album yangu ya kwanza nitaangalia kama Mungu akinigusa sana nitaachia 10 au naweza nikaachia 7 au 8.
Sawa.
Ndio.
Nafikiri unaweza ukaacha kufanya muziki
Siwezi kwa sababu ni maisha yangu na nafikiria kwamba muziki, kwa sababu kila wakati, kila wiki, kila wakati, kila nyakati tofauti tofauti huwa naandika nyimbo. Yaani nikiamka naandika nyimbo, nikilala na rekodi nyimbo. Yeah. Kwa hiyo sidhani kama itafika wakati niache kuimba.
kwenye hii safari yako ya muziki.
Yeah.
Changamoto kubwa ambayo unakutana nayo ni ipi?
Changamoto kubwa kubwa sana ambayo nilikuwa naiona ni kuna changamoto ya kifedha, lakini kuna changamoto ya platform, kupata platform ya kufikisha kazi zako sehemu ambayo unatamani. Kwa hiyo hii ni changamoto kubwa sana ambayo watu wengi wanakutana nayo. Kwa mfano, let's say unataka ufanye video, Au unataka ufanye audio production. Lakini audio hizi zinahitaji pesa. Na ili audio iwe quality lazima pia uzingatie uandaji wa mziki wote, kuanzia upigaji wa vyombo mpaka recording. Kwa hiyo itahitaji fedha, lakini kuna studio zingine kubwa, kwa mfano tutoke Arusha tuende Dar es Salaam, unaona? Au sasa tutoke Dar es Salaam tunaenda labda Kenya au tunaenda Nigeria kwa ajili ya kufuata tu production ya mziki. Kwa hiyo hii ni changamoto ya kwanza ambayo mimi naiona kwangu ni challenge, lakini namshukuru Mungu kwamba anazidi kuishinda.
Watu wanafanya mziki ili wapate vitu vingi, either iwe ni gospel ama ni secular.
Yeah.
Wewe ulitarget nini?
Kwanza ni target sana jamii. Yaani mimi kitu cha kwanza ambacho nitaona kama ni kama baraka kwangu ni kama jamii nzima mziki unaofanya utawafikia na wengine utawagusa maisha yao. Utawatoa sehemu moja na kuwabadilisha. Kwa hiyo hichi ni kitu cha kwanza ambacho kila siku huwaga natamani kwamba mtu akisikia God's Favor, kwa mfano wimbo wangu mpya, aseme da, kumbe kuna upendo wa Mungu bwana. Mbali na kwamba anamkosea Mungu lakini bado ananipendelea mimi. Kwa hiyo ndio kitu cha kwanza cha pekee ambacho naona kwamba nyimbo zangu nitakazotoa ambazo kupitia maisha ya wokovu, maisha ya kawaida zinagusa jamii, itakuwa kwanza ni blessing. Kitu cha pili ni kwanza huu muziki usaidie watu wengine, either iwe ni kifedha au kwa ajira, pia naona itakuwa baraka sana.
God's Favor. Wakati unaandaa hii nyimbo, ni kitu gani kilikuwa kwenye akili yako?
I say God's Favor siku hiyo kwanza ilikuwa ni nakumbuka kwamba yani nilikuwa nimepitia changamoto, nimeishaanza maisha ya kutafuta tafuta maisha hivi, kazi, nafanya kazi. Lakini kuna wakati unapitia, mbona kama sina pesa, afu baba mwenye nyumba anadai pesa, mimi mwenyewe nahitaji pesa. Kuna baadhi ya marafiki unaona, huyu rafiki yangu kwa nini simsaidie kama ukipata chochote kitu. Kwa hiyo zikaja opportunities pale, nikapata nyingi nyingi sana za kazi, lakini vile vile na pesa. Nikasema mbona kama pesa haziishi. Kwa hiyo nikasema da, hivi Mungu, afu unakuta unapata kazi, ni kazi halali na kazi ya muda mfupi na unapata malipo mazuri. Nikasema basi huu ni upendeleo. Lakini pia nilinusurika nadhani ajali kidogo tu niumie sana. Ile ajali ilinifanya nione kwamba Mungu ananipendelea, kwa sababu mimi ni mwanadamu nakosea, lakini bado Mungu haachi kunipendelea.
Naongelea kwenye hiyo nyimbo.
Yeah, nimeongelea. Kwa mfano kwenye verse ya kwanza naongelea maisha yangu ya kuanzia safari ya elimu mpaka safari ya sasa hivi, kwamba sio kwa ujanja wangu wala akili zangu. Unaona? Kwa hiyo nikiangalia kuna watu wengine wametumia nguvu nyingi sana, yani amesoma sana lakini yuko mtaani hana kazi. Lakini mimi nina kibarua ambacho Mungu ananisaidia, naweza nikafanya, nikaweza kuishi. Lakini ukiangalia verse zingine za pili na kuendelea, vinazungumzia uzima, furaha. Furaha huwezi ukanunua, unaweza ukawa na mabilioni ya fedha, lakini huwezi ukanunua furaha ya. Kwa hiyo kuna wakati mwingine naona mbona Mungu ananizingira na ananizunguka na watu ambao wananifanya nione maisha kweli Mungu analeta upendeleo maishani kwangu. Lakini wai kuna mtu mwingine yuko mahututi hospitali. Sio kwamba amekosea, inawezekana ni mtakatifu hata zaidi yako, lakini yuko pale anatumia oxygen kupumua, lakini wewe unatembea na unajikuta kuna kijana mwingine labda ndo katoka kufanya labda kupigana au kufanya kitu fulani ambacho ni kibaya sana kwenye jamii, lakini Mungu anampendelea, amenusurika, hajauawa. Kwa nikasema da, na mimi Mungu kwa kweli umenipendelea. Nikapata ile test ya God's favor. Na nakumbuka baada ya kumaliza kuomba kutoka kanisani nikaimba ule wimbo mzima, nikuja tukurekebisha sehemu chache sana.
Kwa hiyo ulikujia ukiwa kanisani.
Hapana, ulikuwa nimetoka sasa kazini nimeenda kanisani, kanisani nimeenda nyumbani kwangu nilipokuwa nakaa. Yeah.
Album hii inakuja lini sasa? Maana yake ni album yako ambayo itakuwa ni ya kwanza na inayokutambulisha kama msanii wa gospel.
Yeah.
Inakuja lini hii album?
Album nitafanya mwezi wa 6, itategemea na kama maandalizi yatakuwa mapema nitafanya mwezi wa 5. Mwezi wa 5. Ndani ya mwezi wa 5 tutatoa album ambayo album ya kwanza itakuwa ni audio album, lakini itakuwa na extended play ya Ya live performance ya nyimbo zote 7 siku ya uzinduzi. Na jina la album litakuwa ni Life of Purpose, yani maisha ya kusudi. Yani kila mtu ana maisha ya kusudi hapa duniani. Wewe, mtu yeyote, yani hata yule ambaye unaona kama mbona kama ana direction, lakini Mungu kamweka kwa kusudi, na ndio itakuwa jina la album.
Hii kuna sababu zozote za kutumia Vingereza vingi kwenye kutambulisha nyimbo zetu?
Ya, kuna sababu mimi kwangu binafsi kuna sababu, kwa sababu ukiangalia kazi ninazofanya, kwa mfano God's Favor nimeimba Kiingereza na Kiswahili. Sio kwamba kujionyesha na kijua Kiingereza, hapana, lakini kujaribu kufikisha mziki wa Injili hata mipakani, kwamba akisikiliza mzungu atasikia Kiswahili, lakini akija kwenye chorus atasema, ah, this song is about God's favor. Wimbo kumbe ni kuhusu upendeleo wa Mungu kwenye maisha. Kwa hiyo ni kitu kitamfanya kusiwe na mipaka.
Kwa hiyo sio kama fashion.
Sio kama fashion, ni kusudi kabisa kwamba mziki wafikie watu wengi Kenya, wapi na hata nje, kwa sababu nakumbuka kuna mtu sijajua ni nchi gani alikuja aka comment kwenye email akaniuliza, where are you? Are you from Tanzania? Wewe ni mtu wa wapi wa Tanzania? Ya, nikamjibu. Lakini alikomenti hicho tu. Kwa hiyo naamini kwamba kama amekomenti kwenye wimbo, manake wimbo unatazamwa na watu wengi na unafikia watu tofauti tofauti.
Ukiangalia kwenye Instagram account yako kuna kazi za watu mbalimbali ambazo umeshare katika ukurasa wako. Mahusiano yako na wasanii wenzako au na jamii inayokuzunguka yakoje?
Mahusiano yangu, kwa sababu ndio upcoming na naamini kwamba kwa sasa hivi ndio naingia, nazidi kufungua zile barrier. Unajua before watu wengi walikuwa wananifahamu katika eneo moja, lakini kwa sasa hivi naona kama mziki wangu, nyimbo zangu zinavuka boda. Kwa hiyo mahusiano yako vizuri na nashirikiana na waimbaji mbalimbali. Kwa mfano nilikuwa nawasiliana na baadhi, ukiangalia kwenye Instagram account nimeshare kazi kama za Kelvin John ambaye yuko kwenye management ya Gripa. Napenda sana, unajua kama mtu anafanya kitu hata usipokuwa naye karibu, ukishare unakuwa umesupport. Lakini kuna waimbaji wengi pia wa Dar es Salaam ambao nashirikiana nao kimawasiliano, kupushi mziki. Kwa hiyo tuna mahusiano mazuri.
Nafikiri utaendelea kuifanya hii hata pale ambapo utakuwa msanii mkubwa, maanake umesema ndio upcoming, maanake unafanya kwa sababu ni upcoming.
No, siwezi nikaacha, kwa sababu kitu cha kwanza nachomuomba Mungu akinifanikisha sana nisiwe mtu wa kujiinua au kujisikia, yani kuignore. Na mimi sio mtu wa kuignore mambo. Kuna watu wananiambia bwana, ukifanikiwa utasahau hayo, utasahau kabisa kwamba kuna siku ulisemaga hivi, lakini mimi na imani kwamba ndani ya nafsi ya mtu ndio kila kitu kinaanza. Yani hata mtu mwenye roho mbaya yule ndani, yani anasema aisee, nikimkamata huyu jamaa nikampiga, inaanza ndani. Na hata mtu mwenye huruma akimwona mtu mbona anateseka, atatamani amsaidie. Kwa hiyo hichi kitu naamini nitazidi kumwomba Mungu kwamba kisipotee.
Unahisi bado hujafanikiwa?
Kwa sasa hivi na hesabu yote mafanikio. Mungu kanifanikisha kwa level ambazo, yani mafanikio ambayo sasa hivi ni tofauti. Siwezi nikahesabu sio mafanikio, sio kama before. Mpaka kufika Redasa Production ni mafanikio makubwa sana kwangu.
Ukiangalia ni kwa historia yako fupi na kwa maisha yako ambayo tayari umeyaishi unayafahamu, ni kitu gani na gani ambacho kimekufikisha hapo ulipofikia leo?
Yeah. Cha kwanza kabisa ni mziki, lakini cha pili mziki umenifanya nifahamiane na watu wengi sana, ya wengi mno. Na cha pili ni shule. Yaani vitu hivi viwili vimesaidia sana, kwa sababu shule unakutana na watu, tabaka la watu tofauti tofauti. Ukisema kwa mfano watu wa Mbeya, mkoa wa Mbeya, sio wa Mbeya wa nini kuzungumza maneno ya wa mkoa wa Mbeya, Dar es Salaam, Dodoma, mikoa mingine ndani ndani, Mtwara, Mara, wapi. Kwa hiyo unakuja mnajikuta mko sehemu moja. Ukiwa unafanya mziki unakuleta karibu. Ukiwa unafanya vizuri pia kwenye masomo utakutana na watu ambao ni jamii moja. Kwa hiyo tunakuwa kitu kimoja na tunaunganishwa pia na watu ambao wako eneo lile kupitia wao.
Kwa hiyo
Yeah.
Ndio vitu ambavyo unasema vimekukutanisha.
Ndio.
Mpaka sasa hivi mziki wako labda kitu gani kikubwa umekuletea au umekusogezea nani karibu?
Kitu cha kwanza umenisogezea heshima ile ambayo sikuwa nayo. Unajua before mtu alikuwa hawezi kurecognize kwamba huyu ni Simon. Lakini sasa hivi mtu anaweza akasema Laurent kwa sababu ya mziki. Yeah, kwa hiyo kitu cha kwanza mziki umenipa mafanikio ya kupata ile heshima, lakini hata nyumbani kwamba sasa hivi wazazi wanasema bwana tuna kijana anafanya mziki. Lakini pia nafasi ya mziki wangu kufikia watu. Lakini mziki huu unaona mafanikio kwa sababu sasa hivi mtu anaweza akakuhitaji lakini akakwambia bwana unafikiria nikulipe shilingi ngapi? Kwa hiyo ni kitu ambacho naona ni mafanikio kwangu.
Wanakupataje sasa mtu ambaye anataka kufanya kazi na wewe, mtu ambaye labda amefurahishwa ni sifa tu inaweza akawa anataka kukupa ushauri na vitu vingine kama hivyo, wanakupataje?
Yeah, kwenye platform zangu za social media, Instagram natumia Simeo_official. Simeo S I M E O slash pale chini underscore then official. Yeah. Ukisearch tu hivyo utaniona, ukinifollow, ukicomment chochote nita reply. Yaani kwa mtu yeyote na reply, then labda nisiwe online, lakini ikiwa online na reply zote. Yeah, lakini vile vile unaweza ukani DM kama ni personal kwamba unahitaji. Lakini vile vile kwenye email natumia simonlaurenti054@gmail.com. Yeah, hiyo ni email kama mtu ana kitu cha kutuma na nini. Lakini kwa YouTube, platform ya YouTube natumia jina la Simon Laurent, nyimbo zote ziko pale. God's Favor ni brand new ipo, lakini kuna Donai na kuna Pokea ambayo ilikuwa sijaifanyia video, lakini ilikuwa na gharama kubwa sana, ila iko kwenye maandalizi.
Sawa, huyo ndio Simon Laurent.
Yeah.
Nafikiri ameshare na wewe vitu kadhaa ambavyo vimemfikisha mpaka amefika hapa Redasa Production. Hii hapa ni Who Are You, kipindi chako ambacho unapenda kukitazama katika ukurasa huu. Nikukumbushe tu unaweza ukasubscribe kwa kubonyeza kitufe cha kusubscribe, pia kubonyeza alama ya kengele ili uendelee kupata taarifa kila wakati ambapo tunakuwa tumeweka kitu kipya katika ukurasa huu. Nikwambie tu siku ya leo nilikuwepo mimi kama mtangazaji, alikuwepo ndugu yangu hapa Simon Laurent, pia kulikuwepo na director Samdi, Ana Kishimbo pamoja na Emmanuel Maise kama watu ambao wamesimamia kipindi hichi kukufikia. Takuwa nimemaliza. Mimi ni Mashina Kelvin. Sasa hivi Simon atatuacha na kipande kidogo tu cha wimbo wake wa God's Favor.
Okay. God is favor, God is favor, I am, God is favor, God is favor, God is favor, I am, God is favor. Bwana kanipendelea, Bwana kanipendelea, Bwana kanipendelea, mimi.
Unaitwa nani? Umetokea sehemu gani wewe? Waweza kujua ni kwa sababu gani uko hapa? Kitu gani umefanya mpaka kufika sehemu hii?